Niliona mambo ya chama ya ODM ilikuwa inajipanga na ilikuwa ilipea siasa kipao mbele pale kwa mazishi ya Raila, ambapo tuliona viongozi wote wakiweza kuongea, lakini kitu ambayo nimeona ni kama iko kwa jiko saa hii ni nani atakuwa kiongozi hasa wa chama cha ODM ama ni nani atafaidika sana na chama cha ODM. Mimi ningenyosha kidole changu kwa Winnie Odinga. Huyo madam ako katika EU, East African Community, na huyo mama naona wa Kenya, huyo mama mpe macho muone vile atakuja, na anaweza pewa kiti kubwa sana na Ruto, sababu inaonekana ndiye nyota yake iko juu sana pale kwa wale watu wote walikuwa kwa ile mazishi. Huyu msichana mimi ningemuuliza aweze atulie na aende polepole na asikuwe na bio na hawa wanasiasa, sababu nyota yake iko juu kushinda wengine wote. Moja ni kwamba ni wa familia ya Odinga, ya pili ni mdogo, na ya tatu katika familia ya Raila anaonekana akiwa sopa, ako sopa. Kwa hivyo siasa za Nyanza, msipowekelea mkono wenu kwa huyo madam, nafikiria mtakuwa na vita na wanasiasa wengine. Huyo tu ndiye anaweza wafanya msipigane kisiasa, ama chama ya ODM ndio isimame, huyo madam ndio ashike usukani wa baba yake. Hata kama kuna wengine, huyu ndugu yake mkubwa anaweza ndio shikilia, but ile influence ya mtoto wa Raila, kumbuka jina ya Raila iko tu, jina ya Raila si hakuna mahali imeenda. Ni vizuri watu wa Nyanza waangalie kwamba wafanye mahesabu ya long term. Long term ni kusema yule anakuja ako na future, yule anakuja ni mtu wa kuaminika, yule anakuja ni mtu ambaye amekuwa kama anaweza wekelewa kwa ratili aonekane anaweza saidia watu. Kwa hivyo watu wa Nyanza na sisi wa Kenya wote tukiwa kitu moja, tuangalie siasa za Kenya, tuone ni nani hasa, hata kama ni kuongoza chama, ni nani anaunganisha chama, sababu vyama mingi wakati zinaongozwa zinakuanga ni kiongozi ya ukabila. So ukabila hakuna mahali utatupeleka. So mimi nikiangalia Winnie naona she is eligible to be a leader in Nyanza and she is a long term leader kwa watu wa Nyanza kama wanataka siasa siendelee vizuri bila mkwaruzano, sababu niliona so many people have interest with the ODM party, especially those people who are forefront leaders who are good friends to Raila, and I know that a good number of them, they are competing to who will be the leader of the party ODM. Kwa hivyo tukianzia na Babu Owino, tukuje kwa ndugu ya Raila, tukuje kwa Mbadi, tukuje kwa Joho, tukuje kwa Wandayi, twende hivyo, twende kwa Orengo, tukuje kwa huyu Anyang' Nyong'o. Hao watu wote ni leaders na wananyosha kidole katika uongozi wa chama cha ODM, lakini hawa wote Itakuwa ni vita, it will be chaos to them. So ni vizuri mwachie Winnie, somebody who is neutral, mtu ambaye ana interest ya nani ama nani, anatafuta ambition yake kisiasa, na ni lazima ajenge the base, the foundation of her leadership. Kwa hivyo watu wa Nyanza, hii ni kama advice tu ya bure, mjiangalie, mjue ni nini mnafanya. Hawa viongozi nimetaja wote, itakuwa ni vita, vita tupu. So the only one is Winnie. Asante sana, nimemaliza.